Jambo la kwanza lililosema pindi alipofika mbele ya vyombo vya habari ni kuwa
I am shocked by the misrepresentations by some of my statement yesterday in the Security Council,
ameshtushwa na taarifa za upotoshaji za baadhi ya kauli alizozitoa hapo jana katika mkutano wa Baraza la Usalama ambao ulijadili kuhusu mzozo unaoendelea huko Mashariki ya Kati. Guterres amesema katika taarifa hizo za upotoshaji zimeonyesha kana kwamba alikuwa akihalalisha vitendo vya kigaidi vilivyofanywa na wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas.
as if I was justifying acts of terror.
Guterres amesema
This is false.
huu ni uongo, ilikuwa kinyume chake.
It was the opposite.
Amenukuu taarifa yake aliyoisoma hapo jana.
I have condemned unequivocally the horrifying and unprecedented 7 October
Nimelaani bila shaka vitendo vya kutisha na visivyo na kifani vya Oktoba 7 vya Hamas nchini Israel. Hakuna kinachoweza kuhalalisha mauaji ya makusudi, kujeruhi na kuteka nyara raia au kurusha roketi kuwalenga raia. Katika taarifa yake ya jana pia amesema alizungumzia malalamiko ya Wapalestina na pia akanukuu alichokisema.
But the grievances of the Palestinian people cannot justify.
Malalamiko ya Wapalestina hayawezi kuhalalisha mashambulizi ya kutisha ya Hamas. Na kisha niliendelea na namna nilivyoingilia mgogoro huo, nikimaanisha misimamo yangu yote juu ya nyanja zote za mzozo wa Mashariki ya Kati. Guterres amehitimisha taarifa yake hiyo fupi ya dakika 1 na sekunde 28 tu akisema,
It was necessary to set the record straight, especially out of respect
ninaamini nilihitajika kuweka kumbukumbu sawa, hasa kwa heshima ya waathiriwa na familia zao.
and to their families. Thank you.